Lakini ukweli ni kwamba ni Pasaka. Christmas is Pasaka ndio muhimu zaidi, and Christmas is at the service of Easter. Ndio, kwa sababu Yesu alizaliwa ili afe. Kama alizaliwa akose kufa, there was no meaning for him to be born. Kuzaliwa kwake hakukuwa na umuhimu kama hangekuwa azaliwe ili afe kwa sababu that was the reason why alizaliwa. That's why tunatumaini kwamba furaha hiyo ambayo tunaionja tu tutaiweza kuifikia. But of course we need to put preparation into it. So Jumapili ya leo katika somo la kwanza kitabu cha Nyakati, mambo ya Nyakati, tumeelezwa vile ambavyo Waisraeli walikosa kumsikiliza Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye amewatoa katika nchi ya Misri, akabeba katika mabawa yake, akawapigania, akafanya miujiza mikubwa kule Misri, akawatoa kule kwa mkono wa nguvu, akawavusha bahari ya Shamu. Wao wenyewe wakaona vile ambavyo Wamisri waliangamia kule, wao wakaokolewa, wakaongozwa katika jangwani, akawalisha, akawanywesha, akawapatia nchi ya mataifa, akawa Mungu wao na kiongozi wao. They have forgotten completely. Sasa wameanza kuabudu miungu na kuitolea sadaka na kuitolea dhabihu, na hata wakikanywa hawasikii. Natumiwa manabii, wanawaonya, wanawacheka, wanawadhihaki. They make fun of them, they rebuke them, actually they even persecute them, they kill them. Mwenyezi Mungu anawatumia wengine wengi, hawaongoki, hawasikii neno la Mwenyezi Mungu. Wao wanaendelea kutolea miungu dhabihu, wao wanaendelea kuabudu miungu wengine, wao wanaendelea kwenda kinyume kabisa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu amewatuma mfalme wa Babiloni akuja wapeleka mateka, awapeleke katika nchi ya Babeli, na waliteseka sana. Wengi waliuawa, walikufa kwa upanga, na waliobaki wakapelekwa uhamishoni wakafanya kazi ngumu sana, na wakiwa kule waliteseka sana, wakadhihakiwa, walipata shida nyingi sana, kama vile tunavyosikia katika wimbo wa katikati, hata walikuwa wanaambiwa, "Tuimbieni nyimbo za Sayuni." Unajua hiyo wimbo unaimba by the rivers of Babylon. Unaenda
They are and you remember Zion.
Mungu anafanya tu hivi. Kiwango unajua huo wimbo. That song is very biblical, by the way. Na ndio ya leo hiyo katika wimbo wa katikati. Wakiwa kule Babeli waliambiwa, wakidhihakiwa, "Ya, tuimbieni nyimbo za Sayuni, tuimbieni hizo nyimbo mlikuwa mnaimbia Mungu wenu." Leo dhihaka, wanachekelewa, wanafanyiwa madharau, wanapigwa, wanafanyishwa kazi ngumu. Lakini hiyo yote ilifanyika kwa sababu gani? Ya kuto mtii na kufuata maagizo ya Mungu. Inanikumbusha nikiwa mdogo nikifanya makosa nachapwa na mama, alafu nauliza mama, "Kwa nini unanichapa?" Ananiambia, "Sio mimi nimekuchapa, ni makosa yako, makosa yako nimekuchapa." So the same case applies to you. Sio Mungu aliwapeleka uhamishoni, ni makosa yao, ni dhambi zao, ni kutosikiza maagizo yake. Hiyo ndio imepeleka uhamishoni. Na Mungu ni wa huruma. Baada ya miaka 70 akamtuma mtu ambaye ni mpagani awaokoe awarudishe kwao. Cyrus, king of Persia, Koresh. So God can use anybody for his purpose. Amemtumia Cyrus ambaye ni mpagani hata aende awajengee hekalu. But let us ask ourselves, are we very far from these people? Mara ngapi tunaonywa katika neno lake Mwenyezi Mungu? Mwaka huu tumeambiwa tulisome.
Neno la Mwenyezi Mungu, neno tulisome, tulitafakari, tulipende, tuligawe, tuliishi. Mara ngapi tunaonywa katika neno la Mwenyezi Mungu tuache haya, tukumbatie mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuende katika njia zake. Hatusikii. Mara ngapi ambapo tunaambiwa tuache fitina, tuache mambo ya giza, tuache kiburi, tuache fitina, tuache hasira, tuache udanganyifu. Kumdanganya, tumemdanganya mpaka Mwenyezi Mungu. Msifu Yesu Kristo. Tunamdanganya mpaka tunamdanganya Mwenyezi Mungu. Juzi niliambia wasichana kwamba kama boyfriend wako yule anataka kuoa hatoani zaka, anadanganya Mwenyezi Mungu, huyo usimuoe, asikuoe. Kwa sababu kama anaweza danganya Mungu na wewe je? Haleluya. Kama anaweza ibia Mungu, sio yeye ataka wewe ni nini? Sasa muangalie hizo quality sana, no? Tunamwimbia mpaka Mwenyezi Mungu. Tunafanya uasherati. Tunaharibu hekalu. Si Jumapili Kristo aliwafukuza watu hekaluni na akawaambia hamtafanya nyumba ya baba yangu kuwa den of thieves. Na tunajua miili yetu ni hekalu ya nani? What are we doing with those bodies? Na tunaelezwa, tunahimizwa, tunakumbushwa kwamba tutumie miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Tunasema my body my choice. Na mwingine ameandika t-shirt ingine, my contraceptive my choice. Anasema my plans my choice. No, they are not your plans. You don't belong to yourself. You belong to God. Na mwili wako ni hekalu la nini? Unakumbushwa, tunakumbushwa. Unasema I have right, I can make choices. Mwenyezi Mungu anatukumbusha, anatutumia neno lake, anatumia makuhani, wanatumia, tumehubiriwa mpaka kwa social media everywhere. Do we pay heed? Tunaendelea tena mambo yetu. Ingekuwa heri leo tusikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo. That is why we have 40 days of Lent ya kujichunguza, tujiulize, mimi ni kama hao Waisraeli ambao badala ya kusikia ujumbe wanamuua yule ambaye amepelekwa, ametumwa kama mjumbe, wanamwangamiza mjumbe. Soma juu ya Yeremia vile ambavyo aliumia Jumapili iliyopita, vile alivyoteswa na watu. Hawa watu nimewahubiria, nimewafundisha, nimewaonyesha njia, sasa wanataka kuniua. That's exactly what we do to them, to our prophets. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe, let us heed, tusikie sauti yake Mwenyezi Mungu na tuweze kumfuata na tuweze kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. That is the only way we can save ourselves. Tujiulize hata pengine yale ambayo mimi nayapitia, it is because I did not pay attention. I did not obey the will of God. Pengine sikutii sheria yake Mwenyezi Mungu, sikufuata maagizo yake, sikufuata marekebisho yake, sikufuata njia zake Mwenyezi Mungu. Tujiulize, lakini Mwenyezi Mungu ni Mungu wa huruma. If there is anything God is full of, is full of mercy.